Tokea kwenye harusi ile ambayo iliweza kufungwa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, pale Diamond na Zuchu wanaonekana kama hawako pamoja hivi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba washikaji hao ni kama pengine washaachana, labda kila mmoja anapiga harakati zake, anadili na issue zake. Issue hiyo pia imepelekea watu wengi zaidi kwenda mbali zaidi na kusema kwamba Diamond huenda hata ile nyimbo ya Salama ambayo alimuimbia ni kwamba alikuwa anamuimbia yeye, yani manake alikuwa anamuimbia Zuchu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba Zuchu na Diamond wame move on. Sasa leo kuna hiyo video ambayo unaendelea kuitazama hapo juu kwenye screen yako, pengine ya simu au ya kompyuta bana, imeibua maswali mengi zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeibuliwa kwenye video hii, kitu cha kwanza ni jinsi ambavyo Diamond na Zuchu walivyokuwa wako pamoja, jinsi Diamond alivyomshika Zuchu wakawa wanatembea kwa pamoja, kitu ambacho kimeashiria definitely kabisa ni kwamba hawa washikaji bado wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye mahaba makubwa sana, na ni kama vile wanatuchocha hivi, ni kama vile wanataka kutuigizia fulani hivi, kitu ambacho sio kizuri by the way, kwa sababu wengi tunatamani kuona Zuchu akiwa anaolewa na Diamond. Hilo liko wazi kabisa. Kwa wale wachawi washirikina, watu wenye roho mbaya ambao hawataki Zuchu aolewe na Diamond, sijajua kwamba wao wanahitaji nini, lakini of course watu wengi tunatamani sana kumuona Diamond wanaoana na Zuchu ili waweze kutengeneza maisha yao na mwisho wa siku kila kitu kiweze kwenda kukaa vizuri kabisa. Sasa kuna video nyingine ikafika, watu wakafika mbali zaidi wakasema pengine Zuchu na Diamond ni watu ambao tayari washaoana au washafunga ndoa, kwa jinsi ambavyo zile video pamoja na picha zilivyokuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wapo kama ndani hivi, alafu kuna na mashehe pia pale wapo kama vile wanafunga, ni kama wanafunga ndoa hivi. Sasa hatujajua ni ndoa au ni nini hasa ambacho kinafungishwa, lakini namuona Zuchu, na huyo ni Zuchu kabisa, shahiri kabisa, huyo ni Zuchu ambaye alikuwa kwenye kochi, alafu Diamond kama amemshika kichwa hivi. Hasa hatujajua alikuwa anamuombea au alikuwa anamfanya nini. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambayo au picha ambayo ina maswali mengi, lakini jinsi ambavyo Diamond alikuwa amemshika Zuchu, wengi wakasema why Diamond amemshika hivi, alafu mwisho wa siku hapa juzi kati tu siku kama 2-3 hivi walikuwa wanatupiana maneno, watu walikuwa wanatupiana maneno kuhusiana na Zuchu, lakini Diamond hakuzungumza chochote. Lakini Diamond mwenyewe ameandika waraka mkubwa zaidi kwenye post yake, akasema kwamba yeye amejifunza kukaa kimya na ndio maana huwa afanye interview kuwajibu au kujibu baadhi ya maswali ambayo yeye amekuwa akiulizwa na waandishi wengi wa habari. Akasema yeye amekuwa kimya akiwa anaangalia tu movie linavyozidi kwenda, kitu ambacho of course wengi wamewaza sana kuwaza kwamba why hizi issues zinakuwa hivi. Diamond na Zuchu ni kwamba ni kweli wameoana au iko vipi? Kwa upande wako, kwa mtazamo wako, unaionaje hii? Ukiangalia video, ukiangalia picha, ukiangalia kila kitu ambacho umekitazama hapo, unaonaje? Unaona mahusiano yako strong, wameoana au iko vipi? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Tufuatilie pia kwenye page zetu za Facebook pamoja na Instagram, tunatumia BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.